Afisa wa polisi aliyepoteza mikono yake yote miwili wakati wa maandamano ya kupinga muswada wa fedha siku ya Jumanne anatibiwa katika hospitali ya Nairobi West huko nchini Kenya. Akizungumza na Citizen TV akiwa kitandani mwake katika hospitali hiyo Alhamisi hii, Inspector David Maina alisimulia tukio hilo la kutisha katika eneo la Nairobi CBD. Maina pamoja na wenzake kutoka polisi walikuwa kazini kuhakikisha utulivu wakati wa maandamano ya Occupy Parliament, ambapo bila kutarajia alilipua kikasha cha bomu la machozi na kuchelewesha kukiachia na hivyo kusababisha kulipuka mikononi mwake. Baba huyo wa watoto watatu ambaye alikuwa akiwahudumia familia yake kupitia kazi yake kama polisi, sasa atalazimika kubadilisha maisha yake kabisa baada ya kupoteza mikono yote miwili kufuatia tukio hilo. Alisikitika kutokana na tukio hilo, akisema limebadilisha maisha yake milele na itakuwa vigumu kwa familia, hasa watoto wake, kuelewa hali yake mpya. Ilikuwa siku ya huzuni sana kutokea kwa hili wakati tulipokuwa tukijaribu kuhakikisha utulivu Nairobi. Limebadilisha maisha yangu sana kwa sababu kuna mambo mengi ambayo sitaweza kufanya na pia sijui nitawaambia nini watoto wangu kuhusu hili. Watashangaa sana, alisimulia. Madaktari katika hospitali hiyo wanasema majeraha aliyoyapata yatabadilisha kabisa maisha yake na kwamba huenda akahitaji mikono ya bandia kumwezesha kuishi kwa kawaida. Daktari mkuu wa hospitali hiyo Prakash Sain alisema Inspekta Maina alipata majeraha makubwa na hakuna matibabu au upasuaji wa kurekebisha uharibifu huo. Alipoteza mikono yake yote miwili. Matibabu ya msingi yamefanywa, lakini kwa aina ya jeraha alilonalo hakuna upasuaji au matibabu ambayo yanaweza kumponya sasa, alisema Dr. Saini. Mbali na majeraha makubwa ya Inspekta Maina, afisa mwingine wa kike Constable Mildred Emoit Elisha amelazwa katika wodi ya pili katika hospitali hiyo hiyo baada ya kupata majeraha kifuani. Waziri wa Utalii Dr. Alfred Mutua pamoja na kamanda wa polisi wa Nairobi Adamson Bungei waliwatembelea maafisa hao Alhamisi kuonesha mshikamano. Ameposti picha kwenye mtandao wa kijamii wa X alipoenda kumjulia hali na kuandika, leo nilimtembelea Inspekta Mkuu David Karuri Maina ambaye kwa bahati mbaya alipoteza mikono yake yote miwili wakati wa maandamano ya Jumanne huko Nairobi. Inspekta Mkuu Karuri kwa sasa anatibiwa katika hospitali ya Nairobi West baada ya kufanyiwa upasuaji uliofanikiwa. Nilishuhudia mwenyewe changamoto kubwa ambazo tayari anakabiliana nazo kufuatia tukio hili la kubadilisha maisha. Kama kamanda wa kikosi cha uokoaji wa haraka huko Embakasi, maisha yake yamebadilika sana na ninajutia sana mshtuko ambao yeye na familia yake wanapitia. Wakati wa ziara yangu, nilieleza masikitiko ya dhati na kutambua kujitolea kwake kwa kiasi kikubwa katika kutekeleza wajibu wake. Ili kumsaidia Inspekta Mkuu Karuri na familia yake, niliahidi shilingi milioni 1 kusaidia gharama za baada ya matibabu na kukabiliana na mabadiliko haya ya maisha. Nilielezea wasiwasi wangu kuhusu ongezeko la kutoheshimu maafisa wa polisi licha ya jukumu lao muhimu la kutulinda. Ujasiri na kujitolea kwa Inspekta Mkuu Karuri katika wajibu wake ni wa kupongezwa. Inasikitisha kuona afisa aliyejitolea sana akiteseka hivi. Tunapaswa kuwaunga mkono maafisa wetu wa utekelezaji wa sheria ambao wanaweka maisha yao hatarini kutulinda. Inspekta Mkuu Karuri alikuwa na mke wake mpendwa, Margaret Wanjiru Maina. Nilikuwa pia na kamanda wa polisi wa eneo la Nairobi, Adamson Bungei. Hali katika chumba cha hospitali ilikuwa ya huzuni, lakini pia ilijawa na hisia za mshikamano. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.